Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Na nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani all over the world Ramadhan Karim.
Ya Habib Ramadan Ramadan.
Yesu Kristo. Baba Paroko, waheshimiwa viongozi wote wa vyama mbalimbali vya siasa viliko mahali hapa, wapendwa sana mke wa marehemu na watoto, ndugu za marehemu, ndugu yetu, rafiki yetu Mwalimu Bilago, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu kwamba wote tumeweza kufika mahali hapa kumsindikiza rafiki, kiongozi na ndugu yetu Mwalimu Kasuku Samson Bilago. Wengi wamezungumza mengi, nisingependa sana kuzungumza marefu, lakini niombee sana familia marehemu. Mungu aijaze subira, awape ujasiri wa kukabiliana na pengo kubwa na kubwa sana lililoachwa na ndugu yetu Bilago. Mara ya mwisho niliwasiliana na Mheshimiwa Bilago, alinitumia ujumbe mdogo wa simu. Nilikuwa safarini Afrika ya Kusini siku ya Jumatano, akiniambia, mwenyekiti wangu, hali yangu si nzuri, naomba uje unione hospitali, niko Muhimbili, nikueleze ukubwa wa tatizo langu, kisha unishauri tuchukue hatua gani. Niliwasiliana na wabunge wetu walioko Dodoma kuulizia mazingira ambayo Mwalimu Bilago aliletwa Dar es Salaam kwa matibabu na juhudi gani zilikuwa zinafanywa na viongozi wenzangu kule Dodoma kujaribu kuisukuma ofisi ya bunge ione umuhimu wa kumkimbiza Mheshimiwa Bilago nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Ni kweli kila mmoja wetu ana siku yake ya kwenda mbele ya haki, lakini ni dhahiri vile vile kama sisi binadamu hatukujiongeza kupambana na hali zetu, ni rahisi tukasingizia wakati wote kusema ni mapenzi ya Mungu. Kumbe yawezekana yakawa ni udhaifu na uzembe wa viongozi ama watu wengine. Na Mwalimu Bilago aliliona hilo kwamba alikuwa anahitaji msaada wa haraka wa kwenda kwenye matibabu, hadi akanipelekea ujumbe nikiwa nchini Afrika Kusini. Nilirejea siku ya Ijumaa na Jumamosi nikafunga safari ya kwenda kumuona hospitali Muhimbili. Nilipofika hospitali Muhimbili nilimkuta hali yake imebadilika, na asubuhi alikuwa ameweza kuzungumza na baadhi ya wabunge na viongozi na ndugu wengine walikuwa wamekwenda kumuona. Siku ile mchana hali yake ikawa imebadilika ghafla, akakata kauli. Nikakutana na madaktari wakifanya juhudi za makusudi kujaribu kumresuscitate, lakini walijaribu kwa dakika karibu nusu saa, ikashindikana, wakatuita kutupa habari mbaya. Na tulikuwa hospitali pamoja na mama mke wa marehemu, kaka yake mchungaji, lakini ikawa mwenzetu ameshatutoka na katangulia mbele ya haki. Baba Paroko, nimekusikia kuhusiana na kauli ya Baba Paroko kule Kakonko kwamba mwili wa marehemu ufanyiwe ibada yake ya mwisho hospitali, kanisani Kakonko, na tutafanya hivyo. Lakini nichukue nafasi hii kueleza jambo moja tu ambalo mimi binafsi na viongozi wenzangu linatukwaza. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano Limeundwa na sehemu kuu mbili, sehemu ya serikali na kambi ya upinzani. Katika kambi ya upinzani tuna vyama vinne: chama cha ACT Wazalendo, chama cha NCCR Mageuzi, chama cha CUF na Chadema. Na upande wa pili, upande wa serikali, tuna Chama cha Mapinduzi. Katika mahusiano ya kawaida ya kibinadamu, inawezekana wabunge wa pande hizi mbili wakaelewana kwa njia moja au nyingine. Lakini mimi niseme sisi wa kambi ya upinzani, kwa maana ACT, NCCR, Chadema na CUF, tunaitwa Jumapili, Jumamosi mchana. By saa 11 jioni ofisi ya bunge imeshatangaza ratiba ya mazishi. Jaribu kuimagine. Wakati bado tuko Muhimbili tunajaribu kuhifadhi mwili wa marehemu na kutengeneza mwili kwa sababu ya safari, hatujakaa kikao, hatujashauriana na ndugu. Huyu ni kiongozi wetu, mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa, kiongozi wa mikoa mitatu, mbunge, shadow minister of education. Without consultation, ofisi ya spika inatoa taarifa ya mazishi yake. Hili jambo lilitukwaza sana, na tukawasiliana kuambia wamepanga leo ndio Mheshimiwa Bilago aagwe Dodoma. Sasa huyu wangekuwa wanampenda sana, wangemtibu sana. Hawana tabia ya kutupenda na wana tabia ya kututesa. Lakini nashangaa hao watesi wetu ghafla wamekuwa wapendwa sana, wanatotaka tuharakishe kumzika kiongozi wetu na wanataka kusaidia sana azikwe haraka. Huyu ni mbunge, ni kiongozi wa watu. Nikamwambia Mheshimiwa Spika hata kuja Dodoma siku ya Jumatatu. Ana viongozi wenzake Dar es Salaam, ana ndugu zake Dar es Salaam, ana familia. Ngoja tufanye mashauriano na familia ambayo ndio na mamlaka kuu ya mwisho kuhusiana na ratiba yake ya msiba. Familia ikikubali iwe Jumapili, tutafanya Jumapili. Ikisema ni Jumatano, sisi tutajiadjust kwa namna ambavyo familia itataka. Kwa hiyo siku ya Jumapili tulifanya kikao na familia. Na familia yao ni kubwa, ndugu wametawanyika mikoa mbalimbali, watoto wako maeneo, na tukaiarifu ofisi ya bunge kwamba muafaka uliofikiwa na sisi wa chama pamoja na kanisa itakuwa ni kumlaza siku ya Alhamisi kijijini kwao. Na baada ya hapo tukapanga ratiba kwamba wa Dar es Salaam watamfanyia sala fupi na kumwaga hapa kama tunavyofanya sasa hivi. Kisha asubuhi atapelekwa Dodoma kwa ajili ya wabunge wenzake kumwaga pamoja na community ya Dodoma. Kisha atapelekwa Kibondo kwa ndege. Siku ya kesho kutwa Jumatano, huyu ni mbunge. Tuna utaratibu wetu sisi ndani ya chama, viongozi wetu wanapofariki na kama walikuwa wawakilishi wa watu, lazima tuwaruhusu watu wake wamwage. Kwa hiyo tukapanga kwamba msiba utakuwa nyumbani kwa kushirikiana na familia. Kisha siku ya Jumatano ataagwa na jamii yake ya jimbo lake, wapiga kura wake na ndugu zake wengine watamwaga katika uwanja pale Kakonko. Siku ya Alhamisi, na atalala nyumbani kwake. Siku ya Alhamisi tutampeleka kanisani kwa ibada hiyo maalum kwa ajili ya maziko yake. Kisha tutakwenda nyumbani kwao kwa mama kwenye shamba la familia kwa ajili ya kumlaza. Tukawapa utaratibu huo.
Lakini bunge bado wanasisitiza tunamzika Jumatano. Mimi namwambia spika na timu yake watazika mtu wao wanaomtaka. Mbunge wetu tutamlaza siku ya Alhamisi. Na tunaomba familia ituelewe. Na kama bunge haliwezi kuheshimu matakwa ya familia, ama bunge halioni umuhimu wa kuheshimu matakwa ya viongozi wenzake, wasitulazimishe. Tunaweza tukasimamia msiba huu peke yetu, kama ambavyo tuliamua kumtibu Lissu peke yetu. Lakini wasitupende wakati tukiwa mauti. Kiongozi mkuu wa ACT Zitto tumekuwa naye tangu tukiwa Muhimbili. Jana tumeshinda naye mpaka usiku, na sasa mwenyekiti wake yuko hapa. Kwa kweli tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunapoendelea kumaliza, niseme mkoa wa Kigoma umekuwa ni mkoa ambao umetoa wanasiasa wengi wa vyama vya upinzani. Hata wale waliokuwa CCM zamani kama kina Mzee Ntagazwa wakawa mawaziri, leo Mungu amewaleta huku, tunafanya kazi wote. Mwalimu Bilago alikuwa ni mbunge makini sana, very very understanding, ni mtu muelewa, huwezi ukagombana na Mwalimu Bilago. Nihakikishie familia kwamba huyu mtu tuliishi naye kwa upendo sana, tuliishi naye vizuri, hajui kumtukana mtu, hajui kumsukuma mtu. Huko nyumbani hatujui, lakini huku kwenye siasa kwa kweli alikuwa mtu muungwana sana. Tulipata kiongozi makini, alikuwa mbunge makini, anawahi bungeni, hategi bunge, hategi vikao, hasiti kuchanga. Kwa kweli alikuwa msaada kwa kila jambo. Lakini watu wema vile vile mara nyingi hawaishi sana. Kwa tuendelee kumwombea marehemu, maisha yake baada ya dunia hii yawe ya amani, yawe ya faraja. Upande wa pili tukiombea familia ujasiri na upendo mkubwa kukabiliana na pengo la ndugu yetu Bilago. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwape tena kwa mara nyingine pole wafiwa wote, viongozi wenzetu ambao tumempoteza kamanda wetu. Asanteni na Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.